Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia unapoota madhabahu ina maana gani? Unapoona madhabahu kwenye ulimwengu wa roho ina maana gani? Ukisoma Isaya sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 7 na wa 8, maandiko yanasema, katika siku hiyo mwanadamu atamwangalia muumba wake, na macho yake yatamtazama mtakatifu wa Israeli, wala hataziangalia madhabahu kazi ya mikono yake, wala hata vitazama vilivyofanyika kwa vidole vyake, maashera na sanamu za jua. Maandiko yanasema mstari wa 9, katika siku hiyo miji yake yenye maboma itakuwa kama mahali palioachwa ndani ya mwitu, na juu ya kilele cha mlima palipoachwa mbele ya mwana wa Israeli, napo patakuwa ganjo. Sasa madhabahu, kuna madhabahu ya aina mbili lazima ujue. Kwenye ndoto umeona madhabahu gani? Ya Mungu au ya shetani? Unaona vinyago kwenye madhabahu, unaona nguvu za giza kwenye madhabahu, unaona waganga na wachawi, unaona washirikina, unaona mamlaka za kuzimu, au unaona ufalme wa Mungu, unaona mtumishi wa Mungu au unaona mganga. Sasa madhabahu ni ishara ya ibada fulani kwa Mungu fulani. Ukiona madhabahu sasa itategemea kama umeona madhabahu ya Mungu, je, umeona unajenga wewe? Je, unaona umejengewa wewe? Je, umeona kwamba wewe ndo unatumikia? Umeona kwamba wewe ndo umejenga kwa ajili ya Mungu, au umeikuta umeenda kuabudu? Sasa ukiona madhabahu ya Mungu, jua ni uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako, ulinzi wa Mungu na baraka za Mungu. Ndio maana watumishi wengi kwenye Biblia walikuwa wakimjengea Mungu madhabahu ili wabarikiwe. Nenda ukanijengee madhabahu ukanitumikie. Lakini pia kuna madhabahu za shetani. Tunaona Gideon kipindi ameitwa na Mungu akaambiwa, nenda unijengee madhabahu kwanza, uvunje madhabahu ya Baali na maashera yake. Akaenda akatoa sadaka wa ng'ombe wa miaka 7, akavunja na kuyakatakata yale maashera na madhabahu za Baali, alafu ndipo akamjengea Mungu madhabahu. Tunamwona pia Elia anamjengea Mungu madhabahu kwa kuweka mawe 12 na moto unashuka. Tunamwona Betheli, Yakobo akijenga madhabahu. Tunaona Ibrahimu, Jehova Jire akimjengea Mungu madhabahu kipindi kile anaenda kutoa sadaka Isaac mtoto wake. Tunaona wengi, Musa amejenga madhabahu, Yehova Nisi. Huyu amejenga Yehova Shalom Gideon. Lakini kuna Betheli amejenga Yakobo na watu wengi. Na tunaona juu ya Petro pia Mungu akajenga madhabahu ambayo ni kanisa. Kwa hiyo maisha yako itategemea Mungu amekuonesha nini. Kuna wengi Mungu anaweza kukuonesha unamjengea madhabahu, na anaweza kukuambia kwa sauti, au anaweza kukuonesha unajenga madhabahu na unaenda kumtumikia yeye mtakatifu. Au unaweza kuona wewe unapelekwa kwenye madhabahu za kiganga, au unajenga madhabahu za kiganga, umevaa nguo za kiganga. Jua ina maana ni roho za mizimu na mashetani yanakupeleka ili ukamtumikie, au wanakupeleka ili ukatumike kwenye madhabahu hazo, au wamepeleka kukufanyia ushirikina. Lakini pia kama ni madhabahu ambayo ni ya Mungu lakini hujaenda, hujajenga wewe au sio ya kwako, ina maana Mungu anataka uende kwenye madhabahu ya Mungu na umtumikie Mungu kwenye madhabahu, au mtafute Mungu na ataweza kukurehemu na kuweza kukubariki. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.